Kumbe hawa hawatujui. Tunawafuata huko huko kwa mganga. Inatupasa twende haraka.
Hey, jamani, mambo.
Jamani, Danuru niambie.
Shwari za siku.
Safi kwema.
Salama za nyumbani.
Kaodazo. Baba mzima.
Nzima. Hey, mambo Dazu.
Safi Danuru niambie.
Shwari za siku nyingi.
Safi za kwako.
Nzuri, umeadimika.
Nipo ndugu yangu, pole na matatizo.
Kumbe uliyasikia?
Dunia ina siri.
Na kweli haina siri.
Ndugu yangu nimeyasikia yote, pole. Kwani naendeleaje?
Yote yamenikuta ndugu yangu, mwaka huu ni wa kwangu.
Pole ndugu yangu. Ehe, kwa hapo kuelekea huko ambako na haraka haraka hiyo hata sielewi.
Yaani unaponiona hapa mimi na mdogo wangu. Tunaelekea huko bondeni.
Ndio niko kwema.
Kwema. Mwenzangu kuna mtaalamu nishai kwenda sana, rudi tena mara ya pili.
Danuru, mbona umechelewa ndugu yangu? Hata kuna mambo kweli ya waganga. Eh?
Acha kabisa ndugu yangu.
Mimi nataka nikushauri kitu. Twende kanisani.
Kanisani?
Kanisani watu wanafanikiwa. Usiwe mbishi. Yule mdogo wangu Mariamu si unamfahamu?
Namfahamu.
Alikuwa hoi hata kuinuka inuke. Eh?
Kanisani siendi shoga yangu.
Twende, usiwe mbishi, watu kule wanafanikiwa.
Yaani imani yangu mimi kanisani initumi na huko naona kama sitafanikiwa.
Sasa imani hiyo, sasa imani hiyo na ganga wapi kwa wapi? Mganga binadamu kama wewe, eh? Twende upande wa pili kwa Mungu ukaomba utafanikiwa.
Hapana. Yaani mimi imani yangu kuwa huku ndafanikiwa tu. Wewe niache tu Dazu, niache.
Kila siku kwa waganga, toka nianze kusikia mnahangaika kwa waganga. Waganga hao kila siku mafanikio hakuna. Twende kwanza, kwani unakuwa mbishi ndugu yangu eh?
Lakini huyu nishai kwenda na anaonyesha nia ya kutusaidia, atatusaidia.
Sasa toka ulivyoenda huko umefanikiwa kitu gani? Ndugu zangu, nendeni. Mkiona amewashinda huko, maji ya shingo nitafutie. Namba yangu tunaijua?
Ninayo. Haina shida, nakutafuta.
Basi usijali.
Wasalimie nyumbani.
Poa ndugu yangu. Hamna shida.
Haya.
Tumwambie tu yule mganga atusaidie. Mimi dada, mimi sirudi, mimi nishaanza kuogopa tu.
Asha, nimechoka na hawa viumbe. Subiri leo niwaoneshe kazi. Yaani hawa viumbe leo ngoja niwaoneshe kama na mimi ninaweza.
Dada, lakini usiende kugombana naye.
Asha, nimekwambia nyamaza. Kama hii kazi imekushinda rudi nyumbani. Huu muziki nimetoka nao toka Tanga. Niachie hii kazi, naifanya mwenyewe. Kama umeshindwa nenda nyumbani.
Huyu ni jini dada. Danuru! Danuru! Dazu, bana mimi nimekuja, lakini kilichonileta hapa ni ile swala ulokuwa unamwambia dada kule kwamba aende kanisani. Maana dada amezunguka sana kwa waganga lakini hamna mafanikio. Koo mimi nilikuwa naomba tuandikie jina lake, ikiwezekana upeleke huko kanisani, maana mimi dada hata simuelewi. Yaani mwisho wa siku atakuja achanganye madawa afe au adhurike tu.
Mimi nimekuelewa mdogo wangu, tena kwa jambo la maana kweli yani. Kwa sababu kwa waganga kuna nini? Kila siku kwa waganga, toka mwanzo kwa waganga, Nimefanikiwa kwa lipi? Sasa sikia nikwambie, niletee jina lake. Mimi kesho Jumapili nitampelekea mchungaji. Sawa, atamuombea yeye mwenyewe kwa mguu wake, atainuka mwenyewe kwenda kanisani. Tengea na mapepo dada yako. Na ndio maana mbishi ukimwambia masuala kwa Mungu hataki hata kuyasikia. Lakini yeye kwa waganga, kwa waganga, kwa waganga na yeye. Mganga ibilisi. Na yeye mwenyewe tengea na pepo. Eh? Wewe kitu kimoja vikaombeane kweli. Umefanya jambo la maana sana mdogo wangu. Maana yake shetani hawezi kumtibu shetani mwenzie, na siku zote kesi ya nyani hawezi kumpelekea ngedere. Wewe yule shetani ukampelekea kesi shetani kweli? Kuna tiba hapo?
Kweli, maana mimi hata mimi mwenyewe naona Amehangaika sana kwa waganga, lakini Danuru hajafanikiwa. Koo ni sahihi yeye kwenda kanisani.
Basi mdogo wangu, Mungu akujalie. Kama umeamua hilo, haki ya Mungu, Mungu akujalie. Wewe fanya hivyo, leta hilo jina lake, mimi kesho ninalo kanisani, nimpelekee mchungaji atalifanyia kazi.
Sawa Dazuu, nimekuelewa.
Basi poa ndugu yangu, karibu tena.
Haya, nashukuru.
Ah, poa.
Wakuu, nimekuja. Enyi mizimu ya babu zangu na bibi zangu, nimekuja mimi mjukuu wenu hapa, nina matatizo. Naombeni mnisaidie jamani. Nataabika na hawa viumbe wa ajabu. Naomba mnisaidie wasinitokee tena. Waishie huko huko, yani wasije wakarudi tena.
Leo hazituacha kukufuatilia mpaka pale utakapoenda kusema ukweli.
Kwani nyinyi viumbe nimewakosea nini kwenye hii dunia jamani? Kwa nini hamniachi nikaishi kwa amani mimi jamani? Nimewakosea nini mimi kwenye hii dunia jamani? Nifanyaje ili mnielewe nyinyi viumbe nyinyi? Sema shida yako maana nina safari zangu huko.
Mguu wako dada yangu, ngoja kupa hongera.
Hongera nini tena?
Usema matatizo yako. Mimi sijui ngoja kupa hongera kuhusu matatizo yako yale.
Unajua unanishangaza. Hiyo hongera hongera ya nini? Hem, niambie basi.
Sijui mapema kwa mchungaji matatizo yaishe. Hongera kwa majina lako mnapewa kwa mchungaji ukaombe matatizo yaishe.
Kwa mchungaji? Mimi na wachungaji wapi na wapi? Na aliyepeleka jina langu kwa mchungaji ni nani?
Si Asha kapeleka kwa mchungaji au ni nani mwingine?
Asha huyu mdogo wangu.
Wewe mdogo wako, sio mwingine. Wewe mdogo wako.
Kwa hiyo Asha huyu ananizunguka ndani ya nyumba na
Huyo huyo, hakuna mwingine, ni huyo huyo mdogo wako.
hivi ananifahamu vizuri Asha? Ananifahamu vizuri Asha?
Yaani nimemweka hapa. Amepanga tu dada, si nini kapo jina kapo kwa mchungaji jina lako. Upo?
Kwa hiyo ina maana yeye ndo kaenda mpaka kanisani kulipeleka jina langu.
Ha. Sio hivyo. Dada, yaani kana kuambia ni dazule kelele mwezio.
Zuyu huyu.
Huyo Zu.
Dazue.
Wewe kuna mwingine kelele mwezio. Wewe, mimi nikajua unajua.
Hivi ananijua vizuri au anijui?
Sijui.
Anachonitafuta kikubwa. Sasa namfuata huko huko.
Usinitaje.
Yaani namfuata huko huko.
Ndio usinitaje.
Kunichanganya.
Huyu naye fiji kumbe aligandishi. Sasa hivi tena mwambie anaenda sasa hivi. Makubwa. Atajua mwenyewe baba.
Odi.
Dazu.
Oh, karibu.
Asante.
Subiri nitakupigia baadaye. Karibu mpendwa.
Yaani hapa hakuna cha mpendwa wala nini. Naomba unieleze sababu za kupeleka jina langu kwa mchungaji wenu ni nani? Na ni nani aliyowatuma?
Dada Nuru, unakuja kwa hasira, unabwata eh? Kisa ni jina tu kwenda kanisani.
Nakuuliza, nilikutuma? Sijapenda. Mnapelekaje jina langu sehemu bila ridhaa yangu mwenyewe? Hili jambo nimesikitika sana. Mnapelekaje jina langu kanisani bila ridhaa yangu?
Kwa samahani, naomba nikwambie kitu. Asha alikuja kwangu. Na kuja kwa nia mbaya. Sawa, alikuja kwa ajili ya kusaidia dada yake. Kama amekosea, basi naomba umsamehe.
Sasa mimi na kanisani wapi na wapi? Wewe ulishanishauri siku moja twende kanisani. Nilikujibu nini? Nikakujibu nini? Ninachowauliza, mlinishirikisha? Huo si ndio uchawi wenyewe? Mimi nahangaika, nahangaika, kumbe Wachawi mpo tena mchana kweupe mnaniwangia. Tena mkome kabisa, sipendi kuniingilia mimi maisha yangu.
Yesu wangu. Kwa hiyo Danuru unaongea maneno hayo kweli leo?
Ndio naongea, mniache, najua mimi wapi matatizo yangu natatulia.
Danuru, hilo ni pepo ndugu yangu, hilo ni pepo.
Hakuna cha pepo, kama ni mapepo niachieni na pepo yangu wenyewe. Yaani nyinyi ndio wanga, mnaoniwangia nahangaika, kumbe wanga wapo mchana kweupe. Sipendi tena staki. Yaani sipendi tena staki. Unachukuaje jina langu kupeleka kanisani bila ridhaa yangu kama sio uchawi wenyewe? Tena uchawi wa mchana kweupe.
Basi naomba unisamehe, nimekosea mimi. Naomba unisamehe.
Nimeshasema ndio hivyo, staki. Mniache na mambo yangu mwenyewe. Nyinyi ndio mashetani wenyewe. Napata shida, kumbe mashetani mpo mnaniingilia kwenye mambo yangu. Sipendi. Fanyeni mambo yenu bwana.
Sawa Danuru, sawa, naomba unisamehe. Kama Mungu wangu anajibu, hii nao atajibu. Utaona kwa magoti hapa.
Afadhali nimekuona hapa. Nilikuwa nakuja huko nyumbani.
He, shida nini kwani dada Nuru?
Shida nini hujui? Hujui?
Sasa mimi nitajuaje?
Kilichokutuma uchukue jina langu upeleke kwa Dazu, mpeleke kanisani kitu gani? Nilikutuma?
Lakini dada, mimi sijapeleka kwa ubaya. Kumbuka ni matatizo nayapata, ndio maana mimi nikapeleka kule.
Hata kama kwa ubaya, wewe ndio unajua matatizo yangu kuliko unavyojua mimi.
Lakini dada, kumbuka tumehangaika kwa waganga na hujafanikiwa chochote. Ndio maana mimi nikaona nifanyie ushauri wake hivyo.
Hata kama nilienda kwa waganga, wewe ndio ulitoa hela. Wewe ndio ulitoa zile hela. Tena ukome kielele. Sasa kuanzia leo mimi na wewe undugu basi. Mimi sio dada yako kuanzia leo. Na uvua undugu. Kuanzia leo mimi sio dada yako tena. Sitaki uniingilie kwenye maisha yangu.
Yamekuwa hayo dada. Yaani kukusaidia kwangu ndio unanifanyia hivyo.
Hata kama nilikutuma. Yaani hata vile vitu vilivyopo kule nyumbani, uje uchukue takataka zako zote uondoke. Sitaki kukuona kwenye maisha yangu mbwa wewe. Za safari ndugu yangu.
Nzuri mpenzi wangu za hapa.
Salama, unasemaje huko?
Ah, tunashukuru Mungu wazima kabisa.
Na umekaa.
Yaani nimekaa kwa kweli, tunajua utafutaji.
Na kweli wewe mtafutaji. Kwa hilo tunakusifu.
Yote.
Niambie.
Safi, vipi wewe unaendeleaje?
Ni si jambo, sio, yaani si jambo lakini hivyo hivyo Kiswahili.
Kwa nini tena Kiswahili?
Ndugu yangu nina matatizo. Kuna matatizo makubwa mno.
Mbona mtisha yapi?
Mwenzako katika pitapita zangu sikio nikakutana na mtoto. Yuko barabarani anaomba tu msaada.
Mhm.
Si unajua mimi ndugu yako kwa huruma zangu.
Mm.
Nikamchukua kwenda naye nyumbani kwangu.
Mhm.
Mama, hapo ndo matatizo yalipoanza.
Mhm.
Mtoto anabadilika joka, anabadilika sijui nini, sijui dude gani, yani ndio hivyo.
Mm.
Yaani sina hata la hapo unaponiona. Yaani nyumba ya kwangu naona chungu. Naona chungu. Yaani nyumba ya kwangu sitamani hata kulala mle ndani.
Mm. Pole sana.
Yaani ndio hivyo. Nimehangaika mimi kwa waganga. Kila mganga anayeambiwa mimi nimevaa kanga huyu. Kila mganga atakayeambiwa natoka. Wapi ambako sijagusa ndugu yangu?
Mm. Sasa mimi kuna mtu nataka nikupeleke, huyo mganga kiboko. Kweli nakwambia rafiki yangu.
Yaani mimi hapo hapo rafiki yangu. Yaani nilikuwa namwambia mdogo wangu siku nikipata mganga yani atanisaidia. Mimi nitauza hata shamba langu Goba huko. Ndauza tu ili mradi tu matatizo yangu yaishe, maana nimechoka. Nimechoka na hii hali, yani nyumba yangu naiona chungu. Yaani dunia naiona chungu sasa hivi. Yaani naona yani hata nikilala usiku naona kama sijui inakuwaje yani.
Basi usijali, huyo mganga ni kiboko.
Ndugu yangu ndashukuru. Mimi hata si nitakulipa nini kwa kweli.
Yaani usijali, utaangalia mwenyewe baadaye cha kunilipa. Lakini kwanza upone.
Tashukuru ndugu yangu.
Wewe jiandae, kesho niweze kukupeleka.
Mimi atanisaidia maana nimezunguka waganga wote nimezunguka.
Yaani niamini mimi ninachokwambia.
Basi nitashukuru.
Yaani utakaa sawa kabisa.
Nitashukuru sana ndugu yangu yani. Mimi niko lazi kuuza hata nyumba yangu, hata shamba langu Goba lile nitauza.
Usijali, usijali utapona.
Mimi nitashukuru. Na wewe si nitakupa zawadi gani siku matatizo yangu yakiisha.
Usijali. Usijali.
Asante shoga yangu.
Sawa mpenzi.
Ndugu yangu nilikuwa nakutafuta, nimekuita hapa, kuna dili nataka nikupe.
Ndio. Okay. Sawa sawa. Sasa hapo kwenye mchongo ndo penyewe sasa,
Chombo wa pesa. Umeona? Na rafiki yangu bwana huko simuelewelewi kabisa.
Mwelewelewe yani kivipi? Yani mwelewelewe utakuja kutaka ushauri mwelewe kwenye masuala ya ndoa, mwelewe kwenye masuala ya nini? Hebu nieleweshe vizuri. Shida gani?
Yaani anasumbuliwa na majini, yani anaongea ongea peke yake, yani haeleweki, majini anamsumbua sana.
Majini.
Sasa kuna nataka nimlete kwako ili tumpige hela.
Sasa hapo kwenye kumpige hela kwenye masuala ya uchawi, tumpige hela, hebu nifungukie yani straight, twende straight, unifungukie yani tumpige hela kwa njia gani?
Baba hujamjua.
Kwenye masuala ya uchawi na mimi kwenye uchawi mimi tofauti ndugu yangu. Sio unanielewa vizuri hapo.
Yaani ujue, yaani yule nataka tumpige hela, manake ni mtu fulani hivi. Yaani nikimseti vizuri hata nyumba shamba anaweza kuuza.
Ah, kwa hiyo tunatumia kama funzo sasa hapo kutengeneza kibunda au sio? Na majini tunampiga jela.
Ah, wewe si unajifanya mganga. Yaani unajifanya mganga, mimi sasa namleta kwako kuja uje umsaidie yani ili yale majini aliyokuwa.
Ah, yani sawa, mimi nimekuelewa. Sasa kwamba anacheka kwa mazuri, yani kipengele hapo ni kwenye uganga. Yaani kipengele kikubwa ni kwenye huo uganga. Sasa mimi nilivyo hivi ndugu yangu na muonekano huu kweli kucheza kama mganga. Da.
Ah, jitahidi.
Kwani kama itakuwa jau? Sasa haina noma. Hapo sasa kinachotakiwa mimi ndaandaa mazingira fulani hivi. Unajua kuna vile kutengeneza mazingira, kutafuta vitambaa tambaa fulani kuna ukweli. Ili hata akija mwenyewe akiona mazingira aseme kweli hapa nimefika penyewe. Si unanielewa hapo sasa Steli?
Sawa sawa. Nakuelewa hapo sasa, nakukubali.
Sasa hapo tukishapata tu kibunda. Yaani ile maokoto tumeyakusanya tu pale pa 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 yamekaa yenyewe kwenye line. Lazima nichukue kwa asilimia kidogo karefu.
Haina shida, yani kikubwa
Sababu mimi ndo napiga kazi. Unajua pale naenda kujichetua ujue.
sawa.
Unajua mwisho wa siku likibuma, mimi ndo nitakuja kudundwa sio wewe.
Haina shida, tunagawana.
Au sio?
Haina shida.
Basi hilo limeisha.
Poa. Basi ngoja nikampange.
Wewe tufanye tu kweli. Wewe fanya kweli. Yaani fanya kweli tu, mlete mazingira fulani, mimi naandaa kila kitu.
Usiniangushe sasa.
Mchezo unaisha.
Haina shida.
Ondoa shaka.
Poa basi.
Hilo limeisha.
Haya, nimekubali.
Na mjitu maji hiyo.
Pia ndugu yangu. Hapa ndo tumefika kwa mganga ndugu yangu. Ingia, kila atakachokwambia wewe msikilize.
Sasa niingeje peke yangu? Sio tungeenda wote.
Sasa hayo ndo masharti yako. Kitakachohitajika utanikuta hapa nje. Sawa? Wala usiwe na wasiwasi.
Naogopa.
Usijali, mimi nipo.
Haya basi haina shida.
Sawa, wewe nenda. Umsikilize atakachokwambia.
Haina shida.
Yes.
Mganga, mimi nimekuja
Ndiyo.
na matatizo.
Najua kama una matatizo ndio maana ukaja hapa.
Kuna rafiki yangu amenielekeza mpaka nimefika huku.
Aise. Hilo limeisha hilo. Kwanza unajua mimi naitwa nani?
Hapana mganga, sijui.
Naitwa mganga mme wangu. Naitwa mganga nani?
Mganga mme wangu.
Mme wangu. Umeotea mule mule. Sasa nachotaka nikuambie kitu kimoja. Sasa hapo ulipokuja ndo penyewe, wala hujakosea hapa. Yaani hapo wala hujakosea wewe. Umekuja sehemu sahihi. Umeona wale waganga wale wanani wale wachungaji wale wakina nani wale wakina nani wakina Mwamposa sijui wale. Hapa ndo Mwamposa kazaliwa hapa.
Kina Mwamposa wanakuja hapa?
Ndiyo kwao hapa.
Ndio maana mimi mambo ya wachungaji siyataki kabisa.
Tena ule mtoto boni hia hapa.
Ndio maana mambo ya makanisani sitaki kwa kweli.
Sasa bado hiyo ndogo hiyo. Hiyo ndogo sana. Unamuona yule nani yule mwenye kipara yule anaongea ongea sana yule. Huyu nani huyu? Huyu mtoto mmoja tu huyu Gwajima.
Gwajima naye wanakuja hapa?
Katoka hapa yule, nimemtengeneza hapa mimi.
Basi wewe kumbe unaweza.
Ndile kazingua katoktok sana nikamtupia kwenye usiasa huko.
Hata yule huwa anakuja hapa?
Sio la kuuliza, ndio maana wewe umekuja hapa. Huyo mbona bado hiyo ndogo sana hiyo. Hiyo iko down. Unamjua yule kuhani yule Musa yule?
Huwa namsikia ndio.
Unamsikia? Sasa yule jana tukatoka hapa, nimetoka kumtengeneza, nimempika yule kwenye pipa yule na maji yale centigrade 100.
Chanja chale mpaka za kone macho yule.
Mama.
Yule pale yule kwani Musa yule. Nimempika wiki hapa mimi. Juzi tu nimemtoa hapa mimi. Unavyoniona hivyo, usinidharau ukaniona kamwili kangu hivyo kanijua mia ndazi. Mimi mule mule. Yaani mimi yani hivi, yani nikikwambia mambo yangu mimi yanaenda hivi. Sio unanielewa wewe?
Nakuelewa.
Unanielewa nini?
Nakuelewa mganga.
Sio mchungaji mimi. Usiniingizie ingizie mambo yako hapo. Mimi sio mchungaji, mimi mganga.
Sawa mganga.
Unaogopa ogopa nini mchumba wewe? Haya sasa shida zako zote mimi nazijua. Mpaka hapo umeamini?
Ndio nimeamini.
Umeamini? Uitwi Nuru wewe. Uitwi Nuru.
Ndio naitwa Nuru.
Sasa je, kama nimekosea sema.
Hapana, hujakosea.
Sijakosea.
Hujakosea.
Haya sasa. Wewe unasumbuliwa na vijini wewe. Uongo kweli?
Kweli mganga, kweli. Huwa vinanitokea vijini.
Sasa wale majini wale vigoli tu wale. Wapaka lipstick tu wale, lip shine hawanisumbui wale watoto. Kwangu mimi wakija denda denda watoto kisi nimemaliza. Ndo dawa yao ndogo tu.
Sawa, naomba unisaidie.
Umeniamini mpaka hapo?
Nimekuamini, naomba unisaidie na mimi.
Tatizo dogo sana mimi kukusaidia wewe. Mtoto mwenyewe namba hii wewe, 0 kilomita. Gari haina dereva hata mmoja hiyo. Unasaidiwa chap tu. Ondoa shaka wewe.
Sawa.
Ala. Haya sasa tunaingia kwenye tiba sasa. Uko tayari?
Ndio niko tayari.
Uko tayari wewe?
Niko tayari.
Sasa masharti yangu mimi, yaani na dawa ile ya kwanza, tiba tuianze. Hiyo tiba ndo ya kwanza tunayoianza. Uko tayari?
Niambie mganga basi.
Uko tayari wewe?
Ndio nipo tayari.
Inabidi jasho langu lije kwenye mwili wako.
Jasho langu lije kwenye mwili wako?
Ndiyo, jasho langu lije kwenye mwili wako. Unakataa nini na unashangaa nini?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Unachoshangaa nini sasa? Cha kushangaa nini hapo?
Sijaelewa mganga, ndio maana nimeuliza.
Yaani na mimi tubadilishane pumzi. Mimi na wewe.
Hapo sijaelewa.
Ah, wateja wengine viande kweli yani. Hujui kubadilishana pumzi?
Si
Inabidi ulale na mganga wewe.
nilale na wewe mganga?
Unashangaa nini sasa? Unashangaa nini? Unataka tiba utaki?
Tiba nataka lakini mganga.
Nyo. Tiba nataka, unataka sasa unataka kukataa nini?
Lakini mganga hamna labda nani nyingine hata malipo labda niondokane na hiyo kulala na wewe.
Unataka nyingine, wewe ndo mizimu. Hiyo ndio tiba yangu mimi ya kwanza, ili hata ukipita huko mtaani usionekane. Vile vitoto vigoli vigoli, vile vile vijini, vile vichumba vichumba vivaskuna visikuone, wala mba ice cream tu wale. Hawezi wakakusumbua.
Mpaka nilale na wewe ndo unanitibia?
Nilichokiongea hujui au dharau?
Sio gharama.
Sasa unakataa nini? Kama uwezi, njia uliojia ndiyo ya kuondokea. Maana mimi hapa mtu akishafika hapa hajawahi kuondoka hapa, lazima mambo yake yaende hivi.
Na mganga, ina maana hamna nani nyingine labda gharama nyingine ukiachia hiyo?
Nini
Hamna tiba nyingine ukiachia ya kukutana na wewe kimwili?
unabishana na mizimu? Je, mizimu ilinipatia wewe?
Hapana.
Sasa unabishana nini sasa? Unabishana nini? Nikishamaliza hiyo tiba tunaingia kwenye gharama tena. Gharama yangu mimi hata sio kubwa, kiduchu tu. Gharama yangu mimi ndogo sana, milioni 15 tu.
15 mganga.
Ala, hela supu na maandazi ya buku hiyo.
Mganga, naomba unipunguzie.
Nikupunguzie nini?
Milioni 15 ni nyingi mno kwangu.
Sio mnadani hapa wewe. Punguziwe mnadani hapa. Si unataka kutibiwa wewe? Si unataka kufanikiwa mambo yako?
Ndio.
Si unataka vile vimchumba visikufuate?
Ndio. Ndio.
Chupa wewe. Ukamilishe hayo mambo.
ili mambo yako yakae sawa.
Lakini matatizo yataisha kweli mganga?
Siongeagi mara hizi mara mbili, siongeagi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa?
Nakuelewa. Sasa mganga, hiyo hela kwa sasa hivi sina, mpaka nikauze kiwanja changu kipo huko Goba. Unaonaje tuanze kwanza tiba hii ya kwanza alafu ndo hii ya pili itafuata?
Ah, unajua wewe maneno yako nifanya nicheke sana, afu nifurahi sana. Haina neno. Hiyo tiba tuwahi tuifanye haraka haraka, alafu mwisho wa siku uwahi ulete hiyo hela ili tufanye hiyo tiba nyingine tumalizie mambo yako yakae sawa. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa.
Unanielewa?
Nimekuelewa.
Go inside.
Chumba ni kiko wapi?
Go inside.
Chumba kiko sehemu gani mganga?
Go inside huko kuna kupeperuka peperuka huko.
Allah, Allah, Allah.
Unachangamka sasa na wewe. Ah, aliyenipa mizimu huyo aliotea kweli huyu. Hapa bila kuchelewa hapa. Yaani hapa bila kuchelewa. Yaani mambo ni mkubwa.
Allah, Allah, Allah.
Haraka haraka. Wewe mama jiandae.